Serikali ya Kidemokrasia ya Kongo inapitia wakati mgumu hivi sasa, ikiwa ni kikosi cha M23 kikiwa kimeanzisha tena vita dhidi ya serikali iliyopo madarakani. Lengo kuu na mahitaji ya M23 ni kutaka uongozi uliopo madarakani kuweza kuachia ngazi na kupisha madaraka yachukuliwe na mtu mwingine. Mpaka sasa mamia ya Wanakongo wamekimbia makazi yao na kwenda sehemu zenye uafadhali kuweza kujikizi na kupata huduma mbalimbali kama vile huduma hospitali, yani huduma za afya, maji, chakula na malazi. Na mpaka sasa inaripotiwa watu 50 wameweza kufariki dunia kutokana na vita hivyo.
Tuko mbambiro kule mukartie balitungia
Na serikali ya Kidemokrasia ya Kongo imezidi kuchukua hatua ikiongeza nguvu na majeshi mengi yakizunguka maeneo mbalimbali ya nchi ya Kongo ili
bakatushe bonde tunapata mabombe kupiga mgongo, tunafika kubariere ya Mubambiro, tunakaribia hivi bariere tunakuta barriere bonde nakuya inatuangukia nyumba
kuweza kukinga wasiweze kuathirika kutokana na vita hii, ambapo inaonekana M23 wanakuja kwa kasi sana wakitaka kuipindua serikali ya Kidemokrasia ya Kongo.
tia kwenye ilikuwa balipigwa na mtoto kumgongo na amepigwa kukichwa.
Na kutokana na hatua hii, uchumi wa Kongo unazidi kudorora kwa vita vya muda mrefu, hivyo watu wanakosa muda wa kuweza kujiandaa kwa kuweza kufanya shughuli mbalimbali za kiuchumi.
Wakati yenyewe mimi napiga macho nyuma, kwa sa matano manake batu
Wamekuwa wakifanya kazi tu za kukimbia na kuhamahama.